Katika Isaya 28 mstari wa 18 na 22, na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliyopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifurikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo. Basi sasa msiwe watu wenye kudharau, vifungo vyenu visije vikakazwa, maana nimesikia kwa Bwana, Bwana wa majeshi, habari ya hukumu itakayotimizwa, nayo imekusudiwa, itakayoipata dunia yote. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi
Bwana wa mabwana yuko mahali hapa, jemedari wa majemedari, simba wa kabila la Yuda. Walikuzika mama, leo natangaza ufufuke. Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Na jioni ya leo ndoa yake ifufuke, biashara yake ifufuke, watoto wako wafufuke, elimu yake ifufuke. Walizika kipawa chako, Bwana akurejeshee kipawa. Naiona karama, karama walioizika, naiona karama, karama walioizika. Bwana anakuvua aibu, aibu yako utaiona. Yakasakara ondara.
akutangazia ndani ya mwezi wa 4 ni mwezi wa kukamata nchi na miji kwa kubatilisha agano la mauti na kuzimu. Mwezi wa 4 ni mwezi wa maombi na maombezi ya kubatilisha agano la mauti na kukamata nchi na miji kiroho na kiuchumi. Ni mwezi wa kubatilisha agano la mauti na kuzimu katika maisha yako. Ni mwezi wa kubatilisha agano la mauti na kuzimu na kukamata nchi na miji kiroho na kiuchumi katika afya yako, katika biashara yako, katika kazi za mikono yako, katika elimu yako, katika huduma yako. Jumatatu hadi Ijumaa ni kuanzia saa 12 kamili za jioni hadi saa 1 kamili za usiku, na Jumamosi ni kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana na saa 9 kamili hadi saa 12 kamili za jioni. Na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana na saa 9 kamili za jioni hadi saa 12 kamili. Ni ndani ya Kijichi City Church, karibu kabisa na shule ya msingi Mihande. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza, yote.
Ni kusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kutoka Kijichi City Center Church. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi kuanzia saa 9:30 hadi saa 10:30 jioni hapa hapa Channel 10. Acha nikupe ratiba za ibada. Jumamosi tunakuwa na ibada kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana na saa 9 kamili za jioni hadi saa 12 kamili za jioni. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na jioni ni kuanzia saa 10 kamili hadi saa 12 kamili za jioni. Unaweza ukazungumza na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kupitia namba 0754 36 78 26, lakini pia 0718267171. Unaweza kufuatilia ibada hizi moja kwa moja kupitia Maranatha TV Online. Basi kwa wakati huu acha nimlete kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Wewe unayeandika, andika namna hii: ufufuo dhidi ya nguvu za mauti na kaburi, au kwa lugha nyingine ukombozi dhidi ya nguvu za mauti na kaburi. Hosea 13:14. Bwana anasema nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawaokoa na mauti. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Ewe kaburi, ku wapi kuharibu kwako? Kujuta kutafichwa na macho yangu. Twende kitabu cha Mathayo sura ile ya 26, Mathayo 26 mstari wa 36. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Mstari wa 39. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akasema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Mstari wa 47. Basi alipokuwa katika kusema, tazama, Yuda pamoja na wale tenashara akaja pamoja naye kundi kubwa, wenye panga na marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani na wazee wa watu. Na yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakaye mbusu huyu ndiye mkamateni. Mstari wa 54. Yatatimizwaje basi maandiko ya kwamba hivyo ndivyo ilivyopasa kujiri? Saa ile Yesu akawaambia makutano, je, mmetoka kama kumkamata mnyang'anyi, wenye mapanga na marungu ili kunishika? Kila siku naliketi hekaluni nikifundisha, msinikamate. Lakini haya yote yamekuwa ili maandiko ya manabii yatimizwe. Ndipo wanafunzi wote wakamwacha wakakimbia. Nao walimkamata Yesu wakampeleka kwa Kayafa kuhani mkuu. Walikuwa wamekutanika waandishi na wazee. Na Petro akamfuata kwa mbali mpaka bewa ya kuhani mkuu. Akaingia ndani akaketi pamoja na watumishi auone mwisho. Basi wakuu wa makuhani na baraza yote wakatafuta ushuhuda wa uongo juu ya Yesu wapate kumuua, wasiuone. Wangawa walitokea mashahidi wa uongo wengi. Hata baadaye wawili wakamtokea wakasema, huyu alisema naweza kulivunja hekalu la Mungu na kulijenga kwa siku tatu. Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, ujibu neno? Hawa wanashuhudia nini? Lakini Yesu akanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu. Yesu akamwambia, wewe umesema. Lakini nawaambieni tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija juu ya mawingu ya mbingu. Ndipo kuhani mkuu akararua mavazi yake akasema, amekufuru. Mna haja gani tena ya mashahidi? Tazameni sasa mmesikia hiyo kufuru yake. Mwaonaje nyinyi? Wakasema, imempaswa kuuawa. Ndipo wakamtemea mate usoni, wakampiga makonde, wengine wakampiga makofi, wakasema, Hewe Kristo, tufumbulie ni nani aliyekupiga. Na Petro alikuwa ameketi nje bewani. Kijakazi mmoja akamwendea akasema, wewe ulikuwa pamoja na Yesu Galilaya. Akasema mbele ya wote akisema, sijui usemalo. Na haya alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwingine alimuona akamwambia watu waliokuwako huko, huyu alikuwa pamoja na Yesu Mnazareti.
Akanena tena kwa kiapo, simjui mtu huyu. Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea akamwambia Petro, hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako wa kutambulisha. Ndipo akaanza kulaani na kuapa akisema, simjui mtu huyu. Mara akawika jogoo. Petro akakumbuka lile neno la Yesu alilonena, kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa majonzi. Nisikilize kidogo maandiko haya niliyoyasoma, Mathayo 26, ilitukia siku ya Alhamisi Kuu. Kwa Yesu Kristo akiwa kwenye mlima wa Mizeituni, ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Kwa Biblia inasema Yesu akakamatwa akiwa kwenye mlima wa maombi, mlima wa Mizeituni. Wakampeleka kwa kuhani mkuu anayeitwa Kayafa. Kwa nini Yesu alipelekwa kwa Kayafa? Andika swali. Na kwa nini Yuda alimuuza Yesu kwa vipande 30 kwa makuhani kwa Kayafa? Lakini kabla sijajibu hayo maswali, nikupe historia kidogo. Ukienda katika nchi ya Israeli, mpaka leo huu mlima wa Mizeituni upo, na mahali pale limejengwa kanisa linaitwa kanisa la mataifa yote, na kanisa hilo limejengwa na Konstantino wa Rumi kipindi akiwa Kaisari. Mahali pale ambako Yesu alikuwa anapiga magoti anaomba, papo mpaka leo. Kwa wale wasomaji wa Biblia mnafahamu, wakati Yesu anaomba jasho lake liligeuka kuwa matone ya damu. Yale matone ya damu mpaka leo yapo. Na ile miti ya mizeituni ya tangu kipindi cha Yesu mpaka leo ipo. Lakini nataka niseme nini? Wakati Yesu amekamatwa sasa, wakatoka naye wakavuka bonde la Kidron, wakapanda kwenda kwa Kayafa. Kwa Kayafa alikuwa ni kuhani mwenye baraza la kuhukumu mambo ya kidini. Kwa uelewe, Yesu anakuja ulimwenguni, anadhaliwa ulimwenguni kwa kuvaa mwili. Biblia inasema incarnation. Kipindi hicho waliokuwa wanatawala dunia ni dola ya Rumi, Roman Empire. Kwa Israeli ilikuwa inatawaliwa kiserikali na dola ya Rumi, lakini kwenye mambo ya kiroho walikuweko makuhani, na kuhani wa zamu zile alikuwa ni Kayafa. Kwa Yesu alishtakiwa kwanza kidini. Kwa yeye kama Myahudi, wanasema alisema atabomoa hekalu na alijifanya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo ni sababu mojawapo ya Yesu kupelekwa kwa Kayafa. Lakini sababu ya pili ya Yesu kupelekwa kwa Kayafa utaipata Zaburi ya 88 yote. Ukiisoma Zaburi ya 88 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 16, wanasema, E Bwana Mungu wa wokovu wangu, mchana usiku nimelia mbele zako. Yesu alipokamatwa akapelekwa kwa Kayafa. Tumesoma pale, Biblia inasema wakamtemea mate, wakampiga. Maana yake walimtesa. Kwa leo hii nyumba ya Kayafa ipo, imeboreshwa. Mahali pale limejengwa kanisa linaitwa Santi Peter Gallicantu, kanisa la Mtakatifu Petro wa Jogoo Kuwika. Ndani yake ukiingia kuna gereza ambako Yesu alifungwa kabla ya kupelekwa kesho yake kwa Pilato. Ndani yake Kuna shimo refu. Mstari wa pili anasema maombi yangu yafike mbele zako, utegee ukelele wangu sikio lako. Maana nafsi yangu imeshiba tabu na uhai wangu unakaribia kuzimu. Nimehesabiwa pamoja nao washukao shimoni. Ndani kwa Kayafa kulikuwepo na shimo refu. Kwa Yesu alining'inizwa kichwa chini, amefungwa kamba miguuni, kushushwa chini kama sehemu ya mateso. Kwa ukifika mahali pale kuna ngazi, mnazunguka mnashuka, halafu mnaona Yesu alikopitishwa usiku kucha alining'inizwa. Damu zilimwagika humo ndani mpaka leo zipo. Kwa tukifika mahali pale lazima hii Zaburi ya 88 muisome. Kwa Yesu ameanza kushughulikiwa, kuteswa siku ya Alhamisi kuu. Kwa kama kuteswa, aliteswa sana. Anasema miongoni mwao waliokufa nimetupwa, maana yake wanakuzika kwa kamba. Anasema miongoni mwao waliokufa nimetupwa kama waliouawa wararao makaburini. Kwa wakamweka huko shimoni kwenye giza nene, amefungwa kamba. Kwa ukisoma hii Zaburi ya 88 inatimia siku ya Alhamisi ambako Yesu alikamatwa kabla ya kupelekwa kwa Pilato. Kwa wakati mwingine haya mateso ya Yesu tunayahubiri ama tunayafundisha ki-VIP sana, lakini si ndivyo ilivyokuwa. Biblia inasema walimtesa sana, wakamtupa huko shimoni akiwa amefungwa kamba. Kesho yake sasa ndipo wanamtoa wanampeleka kwa Pilato. Ndio maana hakuwa na uwezo tena wa kubeba msalaba. Alibeba kidogo akaanguka kwa sababu kipiga alichokuwa amepata. Nimeona hilo nikueleze. Ni la kihistoria lakini lina muhimu. Lakini hapa tunamuona Yesu, Hosea 13:14 tulikosoma. Biblia inasema nitakukomboa. Ukombozi huu umesimama kwenye vitu vinne. Kitu cha kwanza, Yesu ametukomboa kiroho. Unaitwa ukombozi wa kiroho. Maana yake kupitia mateso na kumwagika kwa damu yake tumepokea msamaha wa dhambi. Zaburi 103 mstari wa 3. Akusamee maovu yako yote. Kwa damu ya Yesu pale anatukomboa na kifungo cha dhambi. Kitu cha pili ambacho Yesu anatukomboa pale msalabani ni magonjwa, ukombozi dhidi ya magonjwa. Ukisoma Zaburi 103 mstari wa 3, anasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Isaya 53:4-5. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Jambo la tatu, tunakombolewa dhidi ya nguvu za mauti. Zaburi 103 mstari wa 4 anasema kuanzia 3-4, anasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, akomboa uhai wako na kaburi. Jambo la nne ni ukombozi dhidi ya uchumi. Ukisoma hiyo Zaburi 103 mstari wa 3, wa 4 mpaka wa 5, anasema akushibisha mema. Kwa mema yanabeba jambo la uchumi. Unaisoma sambamba na Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 7 na wa 9. Halo. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Kwa msalaba umebeba mambo manne. Jambo la kwanza ni ukombozi dhidi ya dhambi. Jambo la pili, ukombozi dhidi ya magonjwa. Jambo la tatu, ukombozi dhidi ya mauti. Jambo la nne, ukombozi dhidi ya umaskini. Zaburi ya 33:10-11 anasema Bwana huyabatilisha mashauri, mipango, makusudio ya watu. Kuna watu walikusudia ufe ukifikia umri fulani, au kwenu kwenye familia huwa mnakufa mkifikia level fulani. Bwana amekupa nafasi usimame katika zamu yako, ulibatilishe shauri la watu. Hata kama umeandikiwa kufa, waambie sitakufa bali nitaishi ili niasimulie matendo makuu ya Mungu. Ananielewa aseme amina kwa sauti kubwa. Sitakufa. Isaya 22:22, na ufunguo wa nyumba ya Daudi nimeweka begani mwake, naye atafunga, hakuna atakayefungua, naye atafungua, hakuna atakayefunga. Nani kakwambia ukae kimya umwachie Bwana? Ndio kosa. Kwa Bwana anaposema nitakukomboa na nguvu ya mauti, lazima mauti uibatilishe. Ukienda Wagalatia anasema sura ya 3 mstari wa 13 na wa 14. Biblia inasema Kristo alifanyika laana pale msalabani. Maana yake Yesu alipokuwa anasulubiwa alikuwa anabatilisha laana. Kwa msalaba wa Yesu ulibeba laana ya dhambi, laana ya magonjwa, laana ya mauti na laana ya umaskini. Ilibebwa. Kwa unapoongelea msalaba uelewe pia Biblia inasema Ufunuo 5:9-12, Kristo ametununua. Maana yake kwenye msalaba kuna biashara, na kabla hajatununua tuliuzwa na Yuda Iskariote. Yuda mwanadamu akaenda kwa makuhani wakampa vipande 30 vya fedha akatuuza.
Gharama ya ukombozi Yesu ameilipa.
Bwana akasema katika Isaya 28 mstari wa 18 na 22, na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliyopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifurikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo. Basi sasa msiwe watu wenye kudharau, vifungo vyenu visije vikakazwa. Maana nimesikia kwa Bwana, Bwana wa majeshi, habari ya hukumu itakayotimizwa, nayo imekusudiwa, itakayoipata dunia yote. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi
Bwana wa mabwana yuko mahali hapa, jemedari wa majemedari, simba wa kabila la Yuda. Walikuzika mama, leo natangaza ufufuke. Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Na jioni ya leo ndoa yake ifufuke, biashara yake ifufuke, watoto wako wafufuke, elimu yake ifufuke. Walizika kipawa chako, Bwana akurejeshee kipawa. Naiona karama, karama walioizika, naiona karama, karama walioizika. Bwana anakuvua aibu, aibu yako utaiona. Yakasakara masaira ondara.
akutangazia ndani ya mwezi wa 4 ni mwezi wa kukamata nchi na miji kwa kubatilisha agano la mauti na kuzimu. Mwezi wa 4 ni mwezi wa maombi na maombezi ya kubatilisha agano la mauti na kukamata nchi na miji kiroho na kiuchumi. Ni mwezi wa kubatilisha agano la mauti na kuzimu Katika maisha yako. Ni mwezi wa kubatilisha agano la mauti na kuzimu na kukamata nchi na miji kiroho na kiuchumi, katika afya yako, katika biashara yako, katika kazi za mikono yako, katika elimu yako, katika huduma yako. Jumatatu hadi Ijumaa ni kuanzia saa 12 kamili za jioni hadi saa 1 kamili za usiku. Na Jumamosi ni kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana na saa 9 kamili hadi saa 12 kamili za jioni. Na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana na saa 9 kamili za jioni hadi saa 12 kamili. Ni ndani ya Kijichi City Church, karibu kabisa na shule ya msingi Mihande.
Biblia inasema Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee. Kamtoa. Mimi na wewe tulikuwa ndani ya Yesu. Yesu msalabani, yeye anaondoa laana. Ndio maana damu yake ilipomwagika, kitu cha kwanza ardhi ilitetemeka. Biblia inasema nchi ikatetemeka. Kila kabila ni mlango, aidha wa kimungu ama wa kimizimu. Mwanzo 49, kabila ni lango. Utaandika Mwanzo 49 mstari wa kwanza hadi wa 28. Mstari wa kwanza anasema, Yakobo akawaita wanae akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata, ili niwaombee yatakayowapata siku zenu za mwisho kwenye vizazi vyenu. Akaanza na kijana wa kwanza anaitwa Rubeni, akamwambia, mwanangu, wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza, wewe ni lango, ni malimbuko yangu, kuanzia leo na kuvua ukubwa, hautakuwa mkubwa. Kuna watu ambao tokea kwenye makabila yao hawawezi kuwa wakubwa mpaka watakapobatilisha ule mlango wa kabila na kuchukua ukubwa wa kifalme kupitia mlango wa Yesu Kristo wa Nazareti. Rubeni akavuliwa ukubwa. Mstari wa 28 anasema hizo zote ndizo kabila za Israeli 12, na hayo ndiyo aliyoambia baba yao na kuwabariki mmoja kwa mbaraka wake aliwabariki. Kwa kila kabila lina baraka yake. Kwa kama lina baraka yake, lina na laana yake. Kwa kuna vitu unaweza ukaviona vizuri viko kwa watu wa kabila lako, lakini wewe hauna, kwa sababu umekataa kuabudu miungu ya kabila lako. Kwa unapookoka, miungu inakuita muasi. Sio muasi, si muasi. Kwa mantiki hiyo watakuwekea zuio kwenye lango la kabila, huyu katukataa nasi tunamzuia. Kwa unaposema Yesu ametununua kwa damu yake, watu wa kila kabila, kabila gani? Kabila gani? Lakini lango la pili ni lango la ukoo. Lango la ukoo linabeba mambo ya kiukoo ukoo. Bwana akasema, au Yakobo akasema, Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri, nafsi yangu isiingie katika siri yao, fahari yangu isiungane na kusanyiko lao. Kwa wana wa kabila Simeoni na Lawi watakapokusanyika, anasema fahari yangu mimi Mungu isiungane nao. Maana katika ghadhabu yao waliua mtu, kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Mstari wa 7, ghadhabu yao Na ilaaniwe, maana ilikuwa kali na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Maana yake hawa hawana urithi. Bwana anawaondoa. Ukisoma habari ya Simeoni na Lawi, waliua watu. Utasoma Mwanzo 38 yote sura, utawaona wanaua. Na ukielewa kwamba lango la ukoo ni shida, mfuatilie Musa. Musa mama yake baba yake ni Walawi. Musa ni Mlawi, mama yake ni Mlawi, baba yake ni Mlawi. Mama yake Musa ni Yokebedi, Mlawi, anatoka kabila la Lawi. Hapa Mwanzo 38 Lawi aliua mtu. Laana ghadhabu yake ikalaaniwa, kwamba ghadhabu yenu, hasira zenu zilaaniwe. Nenda Kutoka sura ya 2. Biblia inasema Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mtoto wa binti Farao akiwa na umri wa miaka 40. Akaondoka anaenda kuangalia kule Gosheni wanapokaa Waebrania. Akakuta Misri anampiga Mwebrania. Jambo la kwanza Musa akaachia kichwa, piga Misri, Misri chali, akafa. Musa akaua. Babu yake aliua na yeye anaua. Lawi aliua babu, kuna damu. Musa kabla hajaanza, Bwana sifiwe, alianza kunyonga mtu. Tia ndani ya kapu. Akamzika, akatulia. Babu yake aliua, yeye anaua. Baadaye akakimbia. Akimbia so, mnasema kukimbia so, akakimbia kesi. Miaka 40 akaenda Midiani. Bwana anamtokea Musa, anamwambia jambo la kwanza, kaka, vua viatu, anza na toba. Kinachosababisha Musa auwe hasira. Kuna makabila yana hasira. Usipojua ni shida, unaweza ukakasirika mpaka ukavunja na vyombo kwenye kabati. Wewe unafikiri ni hasira za kawaida, kumbe pepo la ukoo. Tunaposema ufufuo, tunafufuka kuanzia wapi? Umeokoka lakini unapigana, unapiga mke, unapiga mme, lakini unasali Baba yetu wa mbinguni tunakuabudu. Alafu narudi tena. Ni wewe, sio kwamba hujaokoka. Kinachokuzonga ni lango la kabila lako, ni lango la ukoo wako, hujalipeleka msalabani. Baadaye Musa akavua viatu, kapewa wito, kaenda siku 40 kwenye maombi. Siku anashuka na mbao 10, kakuta watu wameshajichafua. Bwana akampa amri 10, kaziandika kwa mkono wake. Kwa hasira akazichukua zile mbao, zikakatika vipande, chenga chenga. Ukiwa na hasira unakosa maamuzi sahihi. Lango la kabila likamuondoa kwenye reli. Kwa ukisoma habari za Musa utaelewa ninachokisema. Baadaye ukisoma utaendelea kwenye maji ya Meriba. Mungu anamwambia uambie mwamba utoe maji. Yeye alipofika bingwa wa hasira kaambia, enyi waasi, nataka niwatolee maji kwenye mwamba. Kageuza na sauti. Mungu alimwambia kauambie mwamba utoe maji. Alikuwa na lifimbo la muujiza. Maji yakatoka bwe, watu wakajua. Lakini agizo hakuambia apige mwamba, aliambiwa auambie mwamba. Kwa unaweza ukalitumia jina la Yesu wakati una Yesu na likafanya kazi. Ukaombea wengine wakapona, wengine wakaokoka, lakini mbinguni huingii. Jina la Yesu linajitegemea, halikuhitaji wewe.
Kama punda aliongea wa Balaam, na wewe unaweza ukawa punda. Kama punda alimbeba Yesu akapita kwenye kanga, unaweza ukawa punda kwa muda ukapita kwenye kanga. Watu wanakushangilia mtumishi. Swali, peleleza moyo wako unaenda? Peleleza moyo wako, Kanaani unaingia. Bwana akamwambia Musa, pamoja na struggle zako, pamoja na miujiza, pamoja na kuvuka bahari ya Shamu, Kanaani huingii. Kwenye mlima Nebo, kwenye kilele cha Pisga, nimefika mahali pale Jordan.
Hapa niliposimama ni katika nchi ya Jordan ya sasa. Zamani zile za Biblia ilikuwa inaitwa Moabu. Moabu. Na hapa niliposimama ni kwenye mlima Nebo na kwenye kilele cha Pisga ambako mtumishi wa Mungu Musa safari yake ya utumishi iliishia hapa. Kwa wana wa Israeli walikuwa wanatokea Misri wanapita njia hii. Na pale kama nilivyokuwa nimeeleza, walipofika eneo hili Mungu alimpandisha Musa kwenye kilele cha mlima. Hapa tulipo tuko juu sana toka usawa bahari. Akamwambia kwamba hataingia Kanaani kwa sababu hakumheshimu. Kwa wana wa Israeli wakawa wanasafiri kupita bonde hili kuelekea katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa wale ambao ni Watanzania kwamba mlima Nebo upo mahali ambako mtumishi wa Mungu Musa alimalizia safari, na kila mwaka tunaandaa safari za kuja kutembelea maeneo haya.
Unaliona bonde la Jordan, akamwambia Kanaani ile, baraka zile, ndoa ile, uponyaji ule, lakini wewe uingii. Unaweza kuingia mbinguni ukiwa na hali ngumu sana, ukashangaa uliowaombea wanaingia mbinguni na hali nzuri. Kuna mtu anakuuliza, mchungaji, mbona mimi naombea watu wengine wanafunguliwa? Sio kigezo. Anayefungua sio wewe, ni jina la Yesu. You are just pundas. Kwa lazima ufike sehemu ukatae kuwa punda. Mbebe Yesu kwenye moyo wako, mbebe Yesu kwenye nafsi yako, mbebe Yesu kwenye moyo wako. Usiwe punda wewe. Yesu aliposhuka, yule punda alirudi mwanangu. Watu walimtandika mateke. Punda anatafuta nini mjini hapa? Ka teke kule punda. Kwa nini? Siku ya kuingia watu hakumuona punda, walimuona Hosana mwana wa Daudi anaingia. Ukimbeba Yesu mwanangu utashangiliwa tu. Nasema utashangiliwa tu. Nasema utashangiliwa tu. Nasema utashangiliwa tu. Nasema utashangiliwa tu. Tunapoomba ufufuo wa kiroho, ufufuo wa kimwili, ufufuo wa kiuchumi, tuanzie kwenye malango ya makabila na malango ya familia. Ndiko tulikofia. Hatujafia kanisani. Na nielewa rafiki yangu, Musa alifanya kazi kubwa, wewe hujafanya. Hakuingia Kanaani. Wewe ni nani ambaye ukai ukatulia ukaanza kujipeleleza moyoni, mimi kwa tabia hii, kwa mwenendo huu wa shangazi na wajomba zangu, mbinguni siingii? Haiwezekani wokovu iwe ni kubadilisha makanisa tu, sio kubadilisha tabia na mwenendo na vifungo. Kwa kifo cha Yesu msalabani kwa sehemu, yeye anakufuata kwenye mlango wa kabila, kwenye mlango wa ukoo na kwenye mlango wa familia. Familia yenu, tumbo la mama yako limezaa nini? Kamwangalie Haruni, kamwangalie Musa, kamwangalie Miriam, tumbo moja wale. Ukitaka kuelewa tumbo la mtu linaweza kubeba baraka ama kubeba laana, kamwangalie Musa, Haruni na Miriam. Siku moja Haruni na Miriam wakakaa wakawa wanamsengenya Musa mdogo wao, wanamteta, ameoa Misri, jifanya fanya kiroho, hamna lolote pale, ulitenda. Mungu akasikia mbingu. Bwana asifiwe. Wanasahau Musa ni mtumishi wa Mungu, wakaanza kumteta. Wewe umeteta wangapi kwenye familia? Unapopiga simu unaongea nini? Bwana anakwenda kuteta nao wanaokuteta. Ukiwateta Mungu atakuteta. Ndio maana mimi huwa nasemaga live, jambo silikubali na kwambia hapana, mchana peupe.
Hii chini chini, mimi dhambi siijui ya kuteta. Miriam akapigwa ukoma. Haruni hakupigwa ukoma. Kwa nini? Alikuwa kuhani, alikuwa mchungaji. Kwa ile nafasi ya uchungaji ikamprotect asipate ukoma. Yule mwingine mbeba mafaili chali. Miriam alimkosesha Haruni, akaadhibiwa yeye, lakini Haruni hakuadhibiwa kwa sababu ya madhabahu ilimlinda. Kwa wakati mwingine unaweza ukawa na vimeo, lakini madhabahu inakulinda, kahuduma kanakulinda. Ukafikiria uko salama. Chunguza moyo wako Pasaka hii. Tunapoenda kumuomba Mungu, tunaanza kufufuka kiroho. Usianze kudai hela wala kudai majumba wakati umekufa rohoni. Mwambie Mungu, hapa sistahili hata kukula mkate. Lalueni mioyo yenu. Tunapoomba ufufuo, tuanzie rohoni. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo familia ishughulikie ni lango. Omba toba kwa ajili ya familia. Omba toba kwa ajili ya ukoo wako. Omba toba kwa ajili ya kabila. Kuna vitu vijui lakini vipo. Nimewahi kuona familia moja pale kijijini kwetu nikiwa mdogo. Kamuona baba fulani kambeba baba yake mgongoni mzee. Ile jambo likanishtua, nikakimbia kwenda kumuita babu. Babu, mbona mzee fulani kabebwa mgongoni na mwanae? Alafu kuna mgambo. Akasema, hao ndivyo walivyo. Kila mtoto wa kwanza wa kiume kwenye familia ile lazima ampige baba yake. Siku ile yule jamaa aliyekuwa amebeba baba mgongoni alikuwa amempiga baba. Kwa hiyo adhabu mojawapo ya kijijini kwetu, ukimpiga baba unambeba mgongoni kama baby. Sasa alikubeba na wewe mbebe, si umemfanya mtoto, wanakubebesha awe mzito au mnene, utambeba mpaka kwenye ofisi ya kijiji. Jambo ile ilikuwa mwaka 81. Baadaye ndio nikaja kuelewa. Baada ya yeye miaka ilipokwenda, na yule aliyekuwa amembeba mzee, siku nyingine nikamuona anapita naye kabebwa, kashapigwa naye na mwanae wa kwanza. Na ukimpiga baba yako, babu yako anakupa shamba la urithi na ukupongeza, mwanangu umefanya vizuri, umenilipia kisasi. Kwa ni laana inayowatafuna mpaka leo ninavyoongea. Firstborn wa familia ile lazima ampige baba. Ile mizimu inamwingia mtoto wako. Nisa mkaa kwenye chakula, atakutafuna pale pale, wasipokuokoa unaenda. Imo kwenye familia ile pale kwenye kijiji, sio kwenye ukoo. Ukoo wetu ni mmoja, lakini ni nyumba ile tu, yani mtoto wa mzee fulani na mzee au wenyewe tu wanapokezana kijiti. Kwa hiyo nani alimpiga nani, nani akampiga nani, nani akampiga nani, nani akampiga nani. Kama hawa wanalaana, na wewe weka baraka kwenye familia yako, weka baraka kwako, weka baraka kwa watoto, weka baraka. Kama laana inaweza ikakaa na baraka inaweza ikakaa. Leo tamka baraka juu wako, leo tamka baraka juu ya familia yako. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Tamka baraka, toa tamko. Wastahili mwana kondoo aliyechinjwa ukamnunulia watu wa kila kabila. Usiruke hapo. Ruga jamaa ukawafanya. Maana yake hawa ukishawapata ukawaombea, unawafanya, unawageuza kuwa mali yako iko huko, afya yako iko, utakachojua kipo huko, unaweza ukageuza. Leo waabudu miungu wanamiliki uchumi kwa sababu atajua kugeuza mambo. Yesu Kristo ni mkombozi wako. Tumia nafasi hiyo ya ukombozi. Unaelewa kabisa kwenye ukoo wangu ama kabila langu ama familia yangu kuna shida ambayo unaijua. Sogea mbele. Inua mikono, tulia, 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 fumba macho yako. Baba, kwa mamlaka ya damu yako Yesu, yuko mtu amefungwa kwenye lango la kabila. Walitoa kafara familia yenu, wakasema hawa hawatainuka, hawataendelea, hawatastawi. Leo nakamata mizimu ya kila kabila. Itika. Pepo la kisilani wamekuvisha asila ya ukoo. Wewe kisilani, Wewe kisirani, pepo la kisirani unataka kujinyonga. Wewe kisirani mpaka unataka kujinyonga. Inua mikono katika jina la Yesu. Bwana na kati kwenye kiti hiki. Omba kiti kile. Ukiwa umeinua mikono yako, kuna mtu amenyang'anywa nafasi. Inua mikono yako, kiti. Utaketi kwenye kiti ulichoondolewa katika jina la Yesu. Kiti, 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 kiti. Unakaa. Peleka hapo juu, mkalishe katika jina la Yesu. Vijana wa hudumu, peleka hapo, mkalishe hapo. Peleka kwenye kiti, peleka kwenye kiti. Ni movement ya kiroho. Peleka, mkalishe hapo. Pita huko. Katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Unaweza usielewe. Kiti kinaondolewa. Kiti kinaondolewa. Inua mikono. Inua mikono. Katika jina la Yesu. Anakaa. Ketisha hapo.
Tuko wengi.
Ketisha.
Tuko wengi.
Wengi wangapi?
Tuko wengi sisi, tuko wengi sisi.
Ketisha hapo.
Si tuko wengi bwana.
Kwa uwezo na moto unarejeshwa kwenye nafasi ulikoondolewa.
Tuko wengi sisi, tuko wengi. Tuko wengi, tuko wengi, tuko wengi, tuko wengi.
Ondoka.
Hatutoki.
Ondoka.
Hatutoki.
Na kurudisha kwenye kiti. Binti kwenye kiti uliondolewa toka tumboni kwa mama yako. Walisema huyu hana nafasi. Nafasi na kurudisha kwenye kiti. Kwenye kiti. Kwenye kiti. Weka kiti cha pili pale. Kwa jina la Yesu. Unarudi. Anarudi. Anarudi. Operation. Nafasi uliyonyang'anywa. Weka kiti cha pili hapo.
Arudi.
Inua mikono yako juu.
Atakataliwa.
Kiti ni nafasi.
Ana nafasi yoyote huyu.
Kiti ni nafasi. Kiti ni nafasi. Unarudishwa kwenye kiti. Unarudishwa kwenye kiti. Mwenye kiti alikutoa kwenye kiti. Inua mikono yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Unarejeshwa, unarejeshewa, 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 unarejeshewa. Hiyo nafasi, hiyo nafasi, hiyo nafasi ulionyang'anywa inarejea.
Kuwa na kazi, hatakuwa chochote. Kama mahakama ikamkataa, na sisi hatumtaki.
Inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono. Mpeleke na kiti chake akaketi huko, mpeleke na kiti, mketishe mpaka afunguliwe. Inua mikono, inua mikono. Kuna mtu hajaolewa, miaka imeenda, huna kiti. Roko taka saka rama shakaraba. Kama ulibebwa kwenye vigoda, sasa tunakuweka kwenye kiti katika ulimwengu wa roho. Dada hujaolewa, weka kiti. Funuo 2:13. Funuo 2:13. Hapo uketipo ni kwenye kiti cha enzi cha shetani. Na anasema hapo uketipo ndipo alipouawa shahidi wangu mwaminifu Antipa. Ingawa alikuwa ameokoka, kiti kilimuua. Na Roho Mtakatifu ananiambia haya maombi haya ni ya muhimu sana. Chukua kiti, kiombee. Keti kama mfalme, keti kama malikia, keti kama bosi, keti kama tajiri. Semea kiti. Wengi hamna viti. Napata upinzani mkubwa. Raka makosi karabash. Raka taka sakarabash. Rika taka sakaraba. Leta kiti kimoja hapo. Weka hapa. Mwekee huyu dada, huyu mwanakwaya huyu akae huyu. Huyu hapa. Huyu hapa. Ketishe, mweke nyuma yake, kaa hapa. Kaa. Alafu sogea mbele na kiti chako hapa. Inua mikono yako, kaa. Ngoja kwanza niombe. Baba, namketisha huyu kwenye ndoa sasa. Ndoa ilishazikwa, walishaichukua. Sasa wewe ni bibi harusi. Bibi harusi. Bibi harusi. Unameremeta sasa kwenye kiti chako. Unameremeta sasa kwenye kiti chako. Walisha kunyang'anya wasukuma kiti chako cha ndoa. Leo narejesha, leo narejesha, leo narejesha, leo narejesha.
Unaketi, unaketi. Wewe ni bibi harusi tangu leo. Mketishe, anaolewa mwaka huu. Inua mikono. Hana kiti huyu cha ndoa, anazunguka tu. Hatujui nini. Hebu inua mikono kanisa. Huyu mwanakwaya hata angefanyaje, alishanyang'anywa kiti cha ndoa. Wewe uliyenyang'anywa ndoa, wewe narudi kwenye kiti. Omba, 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 omba. Kiti kingine cha pili, leta kiti. Weka kwa huyo hapa, ramba taka saka. Huyu mtu wa Msoma huyu, kaa kwenye kiti. Kiti cha ndoa kilishazikwa. Naipeleka damu. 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 Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Nashuka ziwa Victoria. Nashuka ziwa Victoria ulikowekwa kwa jina la Yesu. Rudisha kwenye kiti hapo, beba, peleka. Inua mikono. Kama ni msichana hujaolewa, kama ni msichana hujaolewa, nyosha mkono. Nyosha mkono. Kama hujaolewa, alafu mlioko mbele sogea mbele. Hawa ambao hawajaolewa rudi nyuma. Alafu chagua kiti hapo cha mbele, kaa. Hicho ni kiti chako cha harusi. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa imani juu ya viti hivi. Watu hawa walikuwa hawana ndoa. Leo naweka moto kwenye viti hivi, nageuza kuwa viti vya harusi. Sasa ninaita ndoa. Kama katika hawa yuko mtu ambaye hana kiti cha ndoa na alinyang'anywa kimizimu, kwa imani hii na kwa ishara hii ninawaondoa kwenye viti vya enzi vya mababu na mabibi. Leo ninaita kiti chako. Leo naita kiti chako katika jina la Yesu Kristo. Anza kuita kiti chako cha ndoa. Na wewe ulioko mbele, ita kiti, muitie kiti, ita kiti, ita kiti, ita kiti. Kwa jina la Yesu naita kiti, naita kiti. Omba kwa imani, omba kwa imani. Unaanza kupokea sasa. Leo naita ndoa, naita mume wako. Operation rakasaka, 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 ketisha, rakasaka, ketisha, rakasaka, rakasaka. Omba, omba. Onda raba kairabo, onda raba kairabo, onda raba kairabo, onda raba kairabo, onda raba kairabo. Naita kiti chako leo kinaitwa, leo kinaitwa, leo kinaitwa. Hiki ni kiti chako leo. Nameremeta, onameremeta, onameremeta. Onda raba kairabo, onda raba kairabo, onda raba kairabo. Wapendwa, omba, omba. Maombi ni magumu sana. Omba, omba, sitamaliza. Hebu geukeni. Anza kuwaombea hawa, tamka maneno, tamka maneno. Omba, omba, wape viti vya ndoa. Omba, omba, upinzani mkali mno. Omba, omba, miaka 40 ya jela. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, unathibitishwa kwenye ndoa yako, unathibitishwa kwenye kiti chako cha ndoa, kiti chako cha ndoa, warisha zika. Rakamako, rakama, rakabakasha. Ita Mungu, mweke kwenye kiti, msikabakotika. Mnageuza maombi, mnaharibu. Waweke kwenye viti, waweke kwenye viti, waweke kwenye viti. Omba akiwa kwenye kiti, omba akiwa kwenye kiti, omba akiwa kwenye kiti.
Nguvu zinanitoka. Kanisa omba, mnaniacha peke yangu. Omba, omba, omba. Hii ni vita kubwa, vita kubwa. Tunapambana falme na mamlaka. Omba katika jina la Yesu. Kiti chako, kiti chako cha ndoa. Omba kanisa, omba kanisa, omba kanisa, omba. Omba, omba kiti cha ndoa, kiti cha ndoa. Ulichonyang'anywa kinarejea, ulichonyang'anywa kinarejea. Pokea kiti chako, pokea ndoa yako kwa damu ya Yesu Kristo. Kiti chako cha ndoa, omba upewe kiti. Pokea kiti chako, pokea kiti chako, kiti chako cha ndoa leo kinarejea, leo kinarejea, leo kinarejea. Inua mikono yako, omba kwa nguvu. Bwana wa majeshi, turejeshe nafasi. Kamata nafasi, nafasi ya uchumi, nafasi ya kazi, nafasi ya kiroho, nafasi ya utumishi. Omba karama yako, omba nafasi yako inarejea sasa. Warabakota karama rambataka sakaramaira ondarabakantarabako rombotoko sakaramakosha rombotoko sakaramako rambataka sakaramakote rambataka sakaramakota rambataka sakaramakoria. Inua mikono yako, sema: E Bwana Yesu, leo nafufua. Rudia tena, nafufua nafasi yangu, kiti changu cha ustawi wa kiroho na kimwili na kiuchumi. E Bwana, leo nipe nafasi. Rama sakaramashika rokotaka sakaramashika. Inua sadaka yako. Moyo wangu wamwazimisha Bwana. Baba, tunatoa sadaka siku ya leo. Yeye aliyenyang'anywa nafasi yake mrejeshe nafasi. Siku ya Jumapili nitajibu swali, lakini kwenye kufundisha kwa nini tulipe zaka ya mahali kabla ya mahali. Swali la kwanza. Kwa nini tulipe zaka ya mahali baada ya mahali? Swali la pili. Swali la tatu, kwa nini tulipe zaka ya mahali kabla ya ndoa? Kuna anayeoa, kuna anayeolewa, na kuna anayepokea, na kuna anayepokelewa. Lakini cha pili ambacho Mungu anataka tukiseme pia, mtu au familia inawekwaje chini ya kiapo cha ndoa? Kupitia mahali. Kwa kama msingi wa ndoa ni kiapo, mtu anawekwaje kwenye kiapo? Na mtu aliye chini ya mwenye kiapo, maana yake yupo chini ya kiapo, atatawaliwa kwa kiapo, ataongozwa kwa kiapo. Kuna vitu vizito hapo. Kwa hiyo nitagusa hayo maeneo, alafu nitaombea ndoa na familia. Maana yake kuna watoto wamezaliwa chini ya kiapo, wanatembea chini ya kiapo cha mababu zao kuhusu eneo la ndoa. Matokeo yake watoto wanaona sinema tokea kwa wazazi wao. Kwa chochote ambacho kimezaliwa chini ya kiapo kipo chini ya kiapo mpaka kiapo kitakapobatilishwa. Kwa unaweza ukaziangalia familia za watu wengi zinapata tabu kwa sababu ya kiapo. Kwa Jumapili tutafanya maombi juu ya uzao wa mwanamke na juu ya ndoa na familia. Waliozaliwa chini ya kiapo, kiapo kinasemaje? Waliingizwaje kwenye kiapo? Wakamilikiwa na viapo, na tunatokaje kwenye viapo? Hiyo ndiyo ajenda ya Jumapili, na Mungu atusaidie kuielewa. Kwa hakuna familia ambayo haitaguswa kuhusu jambo hilo. Hilo ni la Jumapili ya wiki hii.
Mtazamaji, kwa muda wote ulikuwa unatazama kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kilicholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kutoka Kijichi City Center Church. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi kuanzia saa 9:30 hadi saa 10:30 jioni hapa hapa Channel 10. Acha nikupe ratiba za ibada. Jumamosi tunakuwa na ibada kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana na saa 9 kamili za jioni hadi saa 12 kamili za jioni. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jioni ni kuanzia saa 10 kamili hadi saa 12 kamili za jioni. Unaweza ukazungumza na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kupitia namba 0754 36 78 26, lakini pia 0718267171. Unaweza kufuatilia ibada hizi moja kwa moja kupitia Maranatha TV Online. Na kufikia hapo sina la ziada. Naitwa Beatrice Kamanga, asante, barikiwa.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini. Gharama ya ukombozi Yesu ameilipa.
Bwana akasema katika Isaya 28 mstari wa 18 na 22, na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliyopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifurikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo. Basi sasa msiwe watu wenye kudharau, vifungo vyenu visije vikakazwa. Maana nimesikia kwa Bwana, Bwana wa majeshi, habari ya hukumu itakayotimizwa, nayo imekusudiwa, itakayoipata dunia yote. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi
Bwana wa mabwana yuko mahali hapa, jemedari wa majemedari, simba wa kabila la Yuda. Walikuzika mama, leo natangaza ufufuke. Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Na jioni ya leo ndoa yake ifufuke, biashara yake ifufuke, watoto wako wafufuke, elimu yake ifufuke. Walizika kipawa chako, Bwana akurejeshee kipawa. Naiona karama, karama walioizika, naiona karama, karama walioizika. Bwana anakuvua aibu, aibu yako utaiona. Yakasakara masaira ondara.
akutangazia ndani ya mwezi wa 4 ni mwezi wa kukamata nchi na miji kwa kubatilisha agano la mauti na kuzimu. Mwezi wa 4 ni mwezi wa maombi na maombezi ya kubatilisha agano la mauti na kukamata nchi na miji kiroho na kiuchumi. Ni mwezi wa kubatilisha agano la mauti na kuzimu katika maisha yako. Ni mwezi wa kubatilisha agano la mauti na kuzimu na kukamata nchi na miji kiroho na kiuchumi katika afya yako, katika biashara yako, katika kazi za mikono yako, katika elimu yako, katika huduma yako. Jumatatu hadi Ijumaa ni kuanzia saa 12 kamili za jioni hadi saa 1 kamili za usiku, na Jumamosi ni kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na saa 9 kamili hadi saa 12 kamili za jioni. Na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana na saa 9 kamili za jioni hadi saa 12 kamili. Ni ndani ya Kijichi City Church, karibu kabisa na shule ya msingi Mihande. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana